Have to fight corruption. Na tunahimiza wale wanahusika, they should not spare anybody. There should be no sacred cow kwa mambo ya corruption. It must be fought in whatever shape, whatever form and whatever color. It must be fought to the end. Hapo tuko pamoja. Nataka niwaambie kupitia kwa ndugu yetu ambaye anasimamia mambo ya madini katika taifa letu, kijana wa hapa, Mheshimiwa Mvurya, nina tangazo nzuri kwamba kupitia kwa kile wanaita royalties, this year royalties, Kwale is going to get the largest share of mineral royalties. Watapata 1.1 billion kutoka kwa royalties kwa kitaifa. Na Kilifi is number 2. Kilifi is going to get 950 million from royalties of minerals. Kwa hivyo there's a lot of potential hapa Pwani and other parts of the country. A lot of potential. Na ikiwa tutashirikiana, we have an opportunity to make this the most dynamic and richest county and many others. Bora tu tujipange na tuhakikishe kwamba tunazungumza mambo ambayo yanatusaidia. Nataka pia nimhakikishie mheshimiwa wetu wa county mambo ya drugs, narcotics. Narcotics is a problem, and it's a problem that must be fought by all costs. And the narcotics trade is a criminal trade. Ni ukora, ni wahalifu, ni watu ambao wanaharibu watoto wetu. That one is not about the government not giving people jobs. Hapo mama ulikosea. The government of Kenya wants to fight the drug battle, and the people who are being affected more are the young people from school. Those ones are not looking for a job immediately, they are looking for education. Sasa kijana ambaye is a very young boy, that you can't employ that boy, it will be child labor. Lakini hao ndio wanapigwa na mambo ya drugs. So I agree with you, we must fight drugs. But it is not about because people or the government has not employed a PS. Kuna watu where we know that there's unemployment everywhere. And the drug problem is all over the country. I want to assure you, hata kule mimi nimezaliwa kule Vihiga, kuna wale wanahusika na drugs. Ukienda Busia, kuna wale wanahusika na drugs. Ukienda Mount Kenya, kuna wale wanahusika na drugs. Kwa hivyo hili ni shida, hii ni shida kwa sisi sote. Na sisi wote tushikane mikono tuhakikishe kwamba we all fight drugs, but let us not blame each other. We are all leaders. We work together, tushirikiane, and we fight these fellows so that they don't destroy our children. Our children must be given a chance to be children and then to be good citizens after they have grown up.
Hoye na Kwale hoye! Leo ni sherehe kubwa ambayo imefana sana, na mimi nataka kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu na pia tumshukuru Waziri Mkuu kwa kuweza kutenga wakati wake kuwatembelea watu wa Kwale ili kuweza kufanya maendeleo. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya leo amepatia sisi sote ruhusa ya kuweza kuwa na nyinyi hapa siku nzima ili tuweze kuhakikisha tumeendeleza kaunti hii na nchi ya Kenya kwa ujumla. Kwa hivyo pongezi sana wa High School Kwa miaka 100 na miaka 100 yenu mmetuonyesha ufanisi mkubwa ambao unajumuisha wanafunzi ambao wamebobea na wamefaulu katika nyanja mbalimbali. Yetu sisi leo ni kuwaunga mkono ili muweze kusonga mbele zaidi. Nipongeze pia gavana wetu na Mheshimiwa Tandaza kwa sababu nyinyi ndio mmehakikisha sherehe hii imeweza kuwa na mbwembwe na ufanisi ambao unastahili. Na serikali hii ambayo inaongozwa na rais wetu William Samoei Ruto, mimi nataka kuzungumza kwamba kuna tofauti kubwa kati ya serikali hii na serikali zilizopita. Kwanza, serikali hii ina mpango ambao tulizungusha wakati wa kampeni, na Mheshimiwa Rais anafata huo mpango kutekeleza yale aliahidi wananchi. Na jambo muhimu zaidi pia tuelewe, hapa tu jirani yetu kuna kituo ya Maritime Logistics ambayo itakuwa ni kituo itawahudumia wale wote wa Afrika Mashariki na ya Kati. Kama watasomea mambo ile ya Maritime Logistics, watasomea hapa Kitsakamata. Na hii inajengwa kwa bilioni 1.5 awamu ya kwanza. Tena kaunti hapa hapa kuna bandari ya Shimoni ambayo Mheshimiwa Rais aliidhinisha bilioni 2 na milioni 600 ijengwe bandari ya kuhakikisha tuna ubora wa mauzo ya samaki, fish port, ambayo ndiyo ya kwanza kwa Jamhuri ya Kenya, inajengwa hapa Shimoni. Na kwa wale ambao wana wasiwasi na mambo ya bandari, mimi niseme hivi, hakuna siku kwa baraza la mawaziri ambao tumezungumzia bandari ya Mombasa kuuzwa. Kwa hivyo hii mambo mengine yote inakuja kwa muhemko wa kisiasa, lakini jambo muhimu ni kwamba tunataka huduma iboreshwe, na huduma ikiboreshwa kazi zinakuwa nyingi. Hata hiyo ya Shimoni haitakuwa inaoperetiwa na serikali. Lazima tutafute washikadau ambao wana ujuzi wa mambo ya samaki ili tuweze kwenda mbele zaidi. Kwa hivyo sisi tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto kwanza ameweka mambo ya elimu kipaumbele.